Clement Masombo, KTN.
Naam, tuelekee kaunti ya Kericho. Gavana wa kaunti ya Kericho, Daktari Erick Mutai, ametupilia mbali kuondolewa kwake ofisini na bunge la kaunti hiyo ya Kericho kwa madai kwamba zoezi hilo lilikuwa na dosari. Hii ni mara ya pili kwa gavana Mutai kubanduliwa ofisini, ambapo anasema matokeo ya kura ya kumng'atua yalizingirwa na utata mkubwa. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu, shughuli ya kumuondoa ofisini ilifanyika licha ya mahakama kusitisha na hata kuonya bunge dhidi ya kutekeleza mswada huo hadi pale kesi inayopinga mswada huo itakaposikilizwa na kuamuliwa.
Mr. Speaker, when I came as
Masaibu yanaendelea kumwandama gavana wa Kericho Erick Mutai, ambaye uongozi wake umewekwa kwenye ratili kwa mara ya pili na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo waliochukua dakika 8 tu kumwondoa ofisini. Gavana Mutai ambaye amebanduliwa kwa mara ya pili baada ya wawakilishi wadi 33 kupiga kura kumwondoa, anasema zoezi hilo lilikuwa limezingirwa na utata na matokeo yake tayari yalikuwa yameamuliwa.
9 staff of the county assembly had already been given the link to pre-vote.
Yes.
That explains why at the beginning of the voting, it began with 6 votes.
Yes.
Not 1 vote, but 6 votes.
Daktari Mutai anashutumiwa kwa kosa la matumizi mbaya ya mamlaka pamoja na makosa mengine. Anahoji kwamba matokeo hayo yalihitilafiwa kimakusudi kutumia mfumo wa kielektroniki uliotumiwa.
Why do you resort to voting through an SMS when the 47 members of the assembly are physically there?
Physically there. We are asking the Senate that they nullify all process and bring back the impeachment motion for proper voting to take place.
We are very ready to present our numbers even at the Senate.
Hata hivyo, wakazi wa Kericho wanaonekana kuwa na mtazamo tofauti kuhusu kuondolewa kwake ofisini, wengi wakionekana kuunga mkono hatua hiyo.
Ukiingia huku ndani barabara ni mbovu, kila mahali ni mbovu, hospitali yetu ni mbovu.
Sisi tunataka tuambie wa maseneta, do your job. Huyo jamaa hakuna kitu anatusaidia Kericho.
Mara ya kwanza kuondolewa kwake ofisini ilikuwa mwezi Oktoba mwaka 2024. Kutimuliwa kwake tena sasa kukifanyika licha ya agizo la mahakama kwa bunge la Kericho kutoendelea na mswada wa kumwondoa ofisini hadi pale kesi inayopinga mswada huo kusikizwa na kuamuliwa. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo seneti itapiga kura kumwondoa kama gavana wa Kericho au la. Gloria Milimu, KTN.
Naam, kaunti